بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخوة المسلمون، نستمر في دروسنا من كتاب شرح شروط الصلاة وأركانها وواجباتها. Naendelea darsa yetu kwa kitabu Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, sharh ya shuruti za sala na arkaniha wajibatiha. Na tunachokisoma sasa hivi ni arkanu salati. Tuko katika ruknu ya tatu, nayo tumesema ruknu ya tatu ni kusoma Suratul Fatiha, lakini tunaendelea katika Sheikh alivyoisherehesha hii Suratul Fatiha. Jana tulitafsiri kauli ya alhamdulillah tukalielezea, na leo tunasoma katika kauli nyingine, kauli yake aliposema Rabbil alamin. Hii ni Suratul Fatiha tu. Anasema Rabbil alamin, yani Bwana wa ulimwengu wote, walimwengu maana yake wote wote waliokuwa katika ulimwengu wasioendi ni ndiye bwana wao. Anasema Rabbu huwa almaabudu, Rabbu yeye ni mwenye kuabudiwa, tena yeye alkhaliqu ni muumbaji, arraziqu mwenye kutoa riziki, almaliku yeye ndiye mwenye kumiliki kila kitu, ndio mfalme maana yake, almutasarrifu yeye ndiye mwenye kufanya anavyotaka, kusarifisha vitu, maana kuviendesha vitu anavyotaka mwenyewe. Murabbi jami'ul khalqi ni mwenye kuvilea viumbe vyote binaimi, kwa neema, yani kwa kuvipa neema mbalimbali. Viumbe vyote anavilea yeye, anaviendesha yeye kwa kuvipa neema mbalimbali. Alalamina, ili tamko la alamina hili, kullu ma siwa Allahu, kila asiyekuwa Allah yeye ni alam, ni alam tu. Yote asiyekuwa Allah ni alam. Kwa hiyo alamina jamul alam, jamuu yake maana yake walimwengu wote, yani vyote vilivyopo katika ulimwengu huu, yeye ndio Rabbu, ndio bwana wao. Kullu ma siwa Allahu fahuwa alalam wa huwa rabbul jamii, basi yeye ni bwana wa viumbe vyote, bwana wa walimwengu wote, yeye ndio bwana wao. Rabbu Rabbu maana yake ni Rabbu, ni Rabbu huwa maabudu, mwenye kuabudiwa, alkhaliqu yeye ndiye muumbaji, arraziqu yeye ndiye mwenye kuriziki, almaliku yeye ndiye mfalme mwenye kumiliki kila kitu, almutasarrifu yeye ndiye mwenye kuendesha mambo yote, kuyasarifisha na kuyafanya anavyotaka mambo yote, yeye tu. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, wa hadha fihi tauhidu rububiyatihi, na hii ndani yake kuna tauhidi ya rububiyatihi, yani katika urabu wake, bwana wake, uumbaji wake, yani ufanyaji wake yeye Allah. Rububia maana yake ni tauhidi rububia, maana yake kumpwekesha Allah katika ule afaalihi, yani vile anavyofanya hivi vitendo vyake anavyofanya mwenyewe Allah, unampwekesha kwamba mfanyaji ni yeye peke yake, ikiwemo hiyo kuomba, kutoa riziki, sarifu hiyo hiyo, kusarifisha mambo, kuyaendesha mambo, atadabbur, yote anafanya yeye, ndio mfanyaji. Ni vitendo ambavyo akafanya yeye, ndio anasema rububiyatihi wa kuna tauhidi rububiyatihi, tauhidi ya rububiyatihi, yani kwamba yeye ndio Rabbu, ndio mwendeshaji, ndio mfanyaji, ndio muumbaji, ndio mtoa riziki, ndio mfanyaji kila kitu, ndio anaendesha kila kitu katika dunia. Pia anasema vile kuna wa asma'i na sifa, majina yake, kuna tauhidi ya majina yake, pia wa sifatihi na sifa zake. Fa inna tauhidi rububiyya, kwani anasema tauhidi hii rububiyya ni tauhiduhu bi af'alihi, ni kumpwekesha yeye Allah katika vitendo vyake, yani ufanyaji wake, kwamba mfanyaji ni yeye peke yake ndio anayefanya, yeye ndio anayestasrifu katika ulimwengu huu, ndio anauendesha, yeye ndiye aliyeumba, yeye ndio anaomiliki viumbe vyote, yeye ndio anayetoa riziki, yeye ndo anayemfanya mtu awe na uwezo anayetaka mwenyewe kumfanya, na anampunguzia riziki anayetaka mwenyewe kumpunguzia. Yeye ndio mutasarrifu, yani yeye ndo anaendesha kila kitu. Kwa hiyo tauhidi rububia maana yake tauhiduhu bi af'alihi subhanahu wa ta'ala, ni kumpwekesha yeye Allah katika vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa wahidun fil khalqi, basi yeye ni peke yake katika uumbaji, wa riziki na katika riziki, wal ihyai na kuhuisha, wal imata na kufisha. La sharika lahu, hana mshirika yeye fi rububiyatihi, katika uendeshaji wake, ufanyaji wake, hana mshirika, shirikiana na mtu kwa vile anavyovifanya yeye, hakuna anayeshirikiana naye kuvifanya, anafanya yeye kama yeye tu. Wala sharika lahu, wala hana mshirika ye fi uluhiyatihi, katika ibada zake, katika kuabudiwa kwake hana mshirika, hakuna mwingine anastahili kuabudiwa pamoja na yeye, Hataki yeye aabudiwe mwingine pamoja na yeye. Ibada aliyoamrisha kuabudiwa yeye aabudiwe ni yeye tu, na hakuna yeyote mwingine anastahili ibada zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Ukisafisha ibada aina yote anayostahili kuabudiwa Allah ukampelekea mwingine asiyekuwa Allah, basi wewe ni mushriki, unakuwa umemshirikisha Allah. Tena walahu alasma'u, na yeye Allah ana majina, na walahu subhanahu, na yeye Allah subhanahu alasma'ul husna, ana majina mazuri, wasifati al-ulya, na sifa zilizokuwa za juu kabisa. Waqad jaa fi hadhihi al-aya, na hakika imekuja katika aya hii, alhamdulillahi rabbil alamin. Yani sifa njema ni zake Allah Bwana wa ulimwengu wote. Anasema ismani min asma'illahi, haya ni majina mawili katika majina ya Allah. Wahuma nalo Allahu wa Rabbu, hili Allahu wa Rabbu, haya ni majina ya Allah haya. Kwa hiyo pasema bismillah, Allahu ipo, Rabbil alamin, Rabbu ipo. Kwa hiyo ni majina mawili katika majina ya Allah yapo. Waqad qala Allahu azza wa jalla, na hakika amesema Allah azza wa jalla, salamun qawlan min rabbir rahim. Salam ni kauli inayotoka kwa Bwana wa ulimwengu wote, mwenye mwingi wa kurehemu, mwenye kurehemu. Salamun qawlan, salamu ni maneno ambayo min rabbir rahim, yametoka kwa Bwana mwenye kurehemu. Hii si rahim ni sifa yake mwenye Allah, Rabbu ni jina lake. Kwa hiyo salamun qawlan min rabbir rahim, hii salamu ni maneno min yanatoka rabbi, kwa Bwana arrahim, mwenye kurehemu. Hii darasa yetu insha Allah leo itaishia hapa, tutakuja kusukuja katika kauli yake nyingine kutafsiri katika surati, yani aya hiyo hiyo, aya hizo inaendelea hapo aliposema Arrahman. Tutakuja kusema na Arrahim, zote hizo kama alivyotafsiri mwenyewe shekhe katika hii sura Suratul Fatiha, aya moja baada ya nyingine, na kuelezea namna yake ili wapate mtu kufahamu. Mtu anatakiwa akiwa anasali basi katika swala yake yale anayoyasema awe anayafahamu, anasema kitu gani, ndio atakuwa na tadabbur na mazingatio atakuwa nayo. Kwa darasa yetu leo inshallah itaishia hapa. Hii aya tuliyosoma ipo katika surati Yasin aya 58. Surati Yasin. Hiyo salamun qawla min rabbir rahim. Aya 58 surati Yasin hiyo. Inshallah darasa yetu itaishia hapa, tutakuja kesho katika kauli yake Ar-Rahman Ar-Rahim. Inshallah taala tutakuja kusoma kesho haya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.